Spotlight.
Baraka hakuulizwa jambo baya. Ni kitu ambacho wewe
Kabisa. Alishaulizwa mara nyingi alafu.
Baraka alivyoenda pale, yani huenda mtangazaji alikuwa anatafuta kitu chake cha kumuuliza Baraka, lakini kaingilia engo, unajua Baraka alisha kufanya hivi na Alikiba, hapo ndio ilikuwa kosa. Lakini kosa lilikuwa bila mtangazaji pale kumuuliza Baraka mambo ya Alikiba.
Hamna. Na hajasema uongo alafu kumbuka.
Why asiulizwe? Kwa sababu nikwambie kitu moja, katika career ya Baraka leo, career ya muziki, hawezi kupita sehemu asimtaje Alikiba. Kwa sababu ni mtu ambaye kahusika kwenye career mpaka hapa alipo. Alikiba kahusika kwenye kutengeneza ile documentary ya career yake. Kwa hata akiandaa documentary labda ya maisha yake ya muziki, lazima atamweka tu Alikiba kwa sababu kahusika kwenye kolabo, kuingia Rockstar na nini. Sasa ukiona mtangazaji sasa anaogopa kumzungumzia mtu fulani, ama amini msanii, ujue yeye ana vitu vyake personal.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo mtangazaji alikuwa yuko sahihi kabisa kumuuliza Baraka mambo ya Alikiba. Yeye Baraka tu ameshindwa kucontrol namna ya kuhandle, kwa sababu wasanii ndio maana watu wana management.
Yes.
Management zao zinasaidia sana wasanii kwamba wewe kitu fulani unataka kuzungumzia, mtu akikuuliza mwambie labda no comment, unaelewa vizuri?
Sema no comment.
Au hilo siwezi kulizungumzia kwa sasa hivi, kuna vitu vinaendelea au nini. Reaction ya kutoka kwenye interview hiyo inaonyesha ni yes.
Swaga za kina Kanye West. Bongo. Anyways, I'm sorry guys.
Kwamba toka kwenye interview bwana, sitaki na interview.
Ah, that was a bad move. Alafu watu wa kuangalia kwenye engo nyingine kwamba okay, Daboy hakuwa mtu wa kwanza kumuuliza Baraka kuhusu Alikiba.
Sure. Mimi nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tuko Mwanza na Baraka, tulienda Mwanza kwenye kazi.
Like ni mara nyingi sana anaulizwa.
Kuna kipindi alimtukana Alikiba. Sorry.
Yeah, wazi kabisa.
Yes. Sasa interview mimi nilifanya ile.
Yeah.
Sasa akawa na perform Mwanza pale, ana perform. Mashabiki wakawa nyimbo, unajua nyimbo ya Nisamee na Alikiba ni kubwa sana.
Yeah, nisamee ni kubwa sana.
Sasa mashabiki wakawa wanamuuliza imba Nisamee na Alikiba. Sasa akauliza mashabiki nini? Nini? Si uko juu pale.
Eh.
Nisamee na Alikiba. Alikiba 1 2 3 4, unaelewa eh?
Taki. Yeah.
Sasa ukiangalia reaction kama hiyo, unamrate msanii kwenye upande gani? Management ndio pia.
Kabisa.
Yes.
Ndio hivyo jamani, nafikiri tumemalizana na masuala ya watangazaji. Sisi tushawaambia, sisi tunafanya kitu ambacho mnakipenda, alafu we're good.
Yeah.
Nafikiri ni nifike tu accept. Lakini mimi natamani turudi kwenye swala moja. Kuna swala ambalo aliliandika siku moja, jamaa anaitwa MK, presenter MK. Aliandika point ambayo ili make sense sana. Zuchu aliachia Naringa na Chapati at the same time. Naringa ni content ambayo Watanzania wamekuwa wakidemand for a very long time. Achia nyimbo yenye meaning, unaacha kuimba chapati na maandazi, sijui ni nini. Lakini ukiangalia kwa numbers, Chapati ina namba kubwa sana kulinganisha na Naringa. Kwa hebu niambie kwa upande wako, unafikiri Watanzania wanachohitaji ni content aina ya chapati au ni content aina ya Naringa? Sema hawataki kukubali kwamba wanahitaji content ya aina gani?
Unajua muziki ni biashara, unajua. Alafu kingine kuna kauli watu wanasemaga, huwezi kumridhisha kila mtu.
Kila mtu.
Unanielewa vizuri? Huwezi kumridhisha kila mtu.
Kumridhisha kila mtu.
Lakini pia msanii anapojiandaa kutoa wimbo, kwanza lazima asome psychology ya watu.
Yep.
Ndio maana unaweza kuona msanii wa Tanzania leo kaimba wimbo wa taarabu au kaimba si wimbo gani, unajua zile. Kwa hiyo kwanza ameshajua watu wanapenda kitu gani.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo swala la content kwenye sanaa, inawezekana ujumbe ukawa ujumbe kweli ni kitu ambacho pia kinamata, kwa sababu unapokuwa unazungumzia nyimbo lazima tuangalie pia message. Unajua wimbo unabebwa na vitu vingi, unabebwa na melodies, unabebwa na beats, unajua unabebwa na ujumbe uliopo kwenye wimbo husika na vitu kama hivyo. Sasa msanii yeye anapokuwa anatoa wimbo akikaa studio, yeye ndo anachagua huu wimbo nataka uwalenge watu gani. Kuna mtu anaweza akatoa wimbo akasema mimi wimbo wangu nataka uhusike kwa watoto tu, ingawa hata wewe mtu mzima utausikiliza.
Okay. Utausikiliza.
Unaelewa? Mimi bwana wimbo wangu nataka uende kwa wanasiasa tu. Huu ni kwa ajili ya wanasiasa. Wimbo wangu nataka uende kwenye chama cha CCM. Wimbo wangu nataka uhusi Simba au Yanga. Unaelewa? Which is kila mtu hata sasa wewe umeimba kuhusiana na Mario kaimba wimbo kuhusiana na Yanga. Unahisi mashabiki wa Simba wataupenda? Kwa hiyo obviously watakuja kumwambia, ah, wewe sasa hivi ushanunuliwa, unaimbia kitu fulani, unaelewa?
Ushanunuliwa hiyo ya
Kwa hiyo msanii anapokuwa anatoa wimbo, msanii hawezi kutoa content ya aina moja muda wote, kwamba mimi niwe naimba nyimbo zinahusu siasa, nyimbo zinahusu maisha magumu ya Mtanzania au Sasa hiyo inakuwa sio mziki.
kabisa. Jamii nini?
Mziki lazima uwe na uwezo wa kubadilika.
Sanaa yani.
Yes, badilika, utoe ngoma ya namna hii, mara nawagusa watoto, mara nawagusa watu wazima, mara nawagusa wazee, mara wanasiasa, mara wana michezo. Yani hakikisha katika kila engo ya jamii yako umewagusa, kwa sababu asipompenda mwanasiasa ataipenda mtu wa michezo.
Unajaribu kugusa. Okay.
Unaelewa? Yes, mfano wimbo wa Alikiba, mbona washabiki wa Yanga wanausikiliza ule wa Simba?
Wanauimba sana bwana.
Sasa hapo sasa hiyo ndio tafasiri ya sanaa.
Ndio unaona interest. Yeah, of course ndo tafsiri ya sanaa. Lakini natamani nirudi pia kwenye umekuwa ukisema ukweli kwa wasanii wengi sana. Na Rayvanny mtu ambaye umekuwa ukisema kwamba uandishi wake kuna kitu Una miss.
Yep.
Hivi unafikiri hichi kitu ambacho kina miss kwa Rayvanny kilikuwa kina miss kipindi yuko mpaka kipindi yuko Wasafi au ni baada ya kutoka na kuja Next Level, kutengeneza Next Level?
Yaani Rayvanny ubora wake kupungua. Unajua Chika, kadri msanii anavyoendelea kuwa mkubwa, hiyo lazima tukubaliane. Kadri msanii anavyoendelea kuwa mkubwa, na hicho I think nilizungumza pia hata kwenye kipindi, kadri msanii anavyoendelea kuwa mkubwa, uandishi wake pia unashuka.
Yeah. Okay. Anakuwa kashamaliza yote.
Unaelewa? Sio tu kumaliza. Sometimes ndio maana unaona leo wasanii kama kina Drake juzi katoa album yake, ameweka orodha ya watu ambao wameandika nyimbo yake, which is zamani alikuwa hafanyi.
Wameandika wengi.
Juzi tumeona Rihanna anatoa wimbo umeandikwa na Tems kutoka Nigeria.
Yeah.
Unaelewa? Msanii anavyoendelea kuwa mkubwa, ubora unapungua. Ubora unapungua kwa sababu kwanza anakuwa kashafanya vitu vingi, pili anakuwa yuko busy.
Yeah.
Unajua kwa mfano msanii labda mkurugenzi, labda nini, na ndio maana vitu vingi sana vya kurani.
Ana brand ambassador huku na huku.
Tofauti na zamani ukuta msanii alikuwa analala studio, ana vitu vingi, kazi yake ni muziki tu. Unapoendelea kuwa mkubwa unaongeza vitu vingi sana kwenye kichwa chako. Labda unafungua kampuni na kutegemea wafanya kazi, huwezi kukesha tena. Kwa hiyo tayari hapo kwenye percentage ya uandishi imedrop. Kwa hiyo ndio maana watu wengine wanapoona hivyo waga wanatafuta vijana waandikie kwamba wasanii wenzake. Which is Bongo nahisi watu wengi ni waoga tu kwamba kuandika kwamba mimi nimeandikiwa wimbo na msanii fulani, hiyo ndio shida.
Wanaona kama ni kibaya.
Lakini ni kitu ambacho kinafanyika duniani kote. Dunia, wasanii wote wakubwa duniani hawezi kuwa anaandika nyimbo yeye. Anaweza kaanzisha labda idea ya wimbo, kamwambia mtu bwana, mimi nataka huu wimbo wangu huu, yes, nizungumzie leo Afrika.
Kuhusu hivi na hivi na hivi.
Nipe maneno ambayo utahusika na mambo ya Kiafrika basi. Kwa hiyo mtu anaenda anakaa, msanii mchanga anakaa anaandika vitu kuhusu Afrika na nini, unajua zile. Sasa hiyo ndio point ya kuandikiwa msanii.
Yeah.
Mwingine anaweza kaandaa labda chorus au mwingine wimbo wa msanii fulani kaununua, unaelewa? Hiyo ndio maisha ya sanaa yalivyo. Sasa Rayvanny I think bado ana ile kwamba mi bado mkali. Mimi naamini hicho ndo Rayvanny anacho kwamba mimi naweza kufanya hivi vitu, lakini anashindwa kujua kwamba yeye sasa hivi ashakuwa busy, anasimamia nani, Mac Voice anamsimamia, ana kampuni, ana rani, unaelewa vizuri.
Yeah. Ana brand ambassador huku na huku.
Hawezi kuwa busy tena. Kwa even kwenye swala la uandishi mimi nilizungumza Rayvanny, ni kweli ile EP yake ya 5 for You haja produce 100% kama alivyokuwa anatoa. Yaani ile nguvu ya Rayvanny ambayo tunaifahamu hajaifanya, na ndio maana kwa sababu we are talking about numbers. Ukienda YouTube, ukienda Spotify, ukienda Boomplay, ukienda popote, namba ya EP ya Rayvanny iko down sana.
Inaenda slow sana, inaenda taratibu.
Yes, kwa sababu gani? Ina maana kuna kitu mashabiki yes hawajakiona kupitia kwako.
Walikuwa wanataka kuisikia.
Kwa hiyo kuna kitu kimisi, ndio kitu ambacho mimi nimezungumza.
Yeah.
Nikasema ukitaka kuamini hicho, nenda kwenye upande wa numbers, nenda YouTube kaangalie, yes.
Nenda kaangalia nafasi, yeah.
Mtaani mnazisikia. Why? Na Rayvanny ni msanii mkubwa, kuna kitu kimepungua. Yes, ilikuwa inamaanisha hivyo.
Okay, sasa nafikiri kwa nini mtu kama Diamond uwezo wake unakuwa uko pale. Though so mara nyingi sana waga anasemaga ni nani ameandika ngoma na nini, lakini unaona uandishi wake uko hapo ni mkubwa sana of course, na ni mtu ambaye we are proud kuwa naye, lakini yeye bado yuko katika ubora ule ule siku nyingi.
Yep.
Yaani mara chache sana kusikia watu wakilalamikia uandishi wake au creativity yake.
Okay. Unajua faida nyingine pia kuwa mtu mkubwa. Unajua alizungumzaga Jay-Z kauli moja, alisema, alikuwa anafuatilia interview yake moja Jiga, akasema ukishakuwa level Jay-Z, kwanza nikitoa wimbo, alikuwa anaongea kama ile kujimwambafai, yani nikitoa wimbo ni sina haja hata ya video. Video ya nini?
Okay.
Nani hamjui Jay-Z? Unajua zile. Kwa mimi naweza nikatoa wimbo nikaachia tu, alafu akaongea neno moja. Ukiwa mkubwa hivi, hata ukikohoa watu watataka kujua kwenda kusikiliza kakohoaje huyu?
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Yes, ndio maana unaweza kuona Diamond leo kaanzisha Simba la Masimba nini?
Yeah.
Dangote, we Zombie. Si unaelewa? Huo ndio faida ya kuwa mkubwa.
Zinaenda, yeah.
Ukiwa mkubwa chochote utakachokitamka kinakuwa vijana wanakichukua, even hata ukisuka ukiweka tattoo vijana wanaiga.
Yeah.
Sasa Diamond kingine hapa faida yake kubwa ni ukubwa wake.
Okay.
So kwenye uandishi, ukija uandishi wa Diamond, Diamond wakati anaandika hizi nyimbo za kina JJ, nenda kamwambie, si utanipenda. You see, ulikuwa unaona message eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi ukimsikia Diamond sasa hivi anaimba nini?
Yeah, anafanya ukubwa, si mkubwa sasa hivi.
Yeah. So sasa hivi anaweza akawa anaimba na hela na nini, unajua haimbi zile jumbe ambazo ulikuwa unazijua. Kwa hiyo sasa hivi ameshajua, ukishakuwa mkubwa unajua namna hata ya kuwashteka watu, sio lazima yani maujumbe kila siku.
Yeah. Utumie nguvu sana.
So kingine pia ana timu nyingi kubwa sana pale, ana kina MBOSSO, akina nani, akina nani, unajua zile wote wale wanasaidia pale. Yaani leo huwezi kuniambia leo Diamond kakaa anaandika wimbo mzima kutoka juu mpaka chini, haiwezekani hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo wasanii wako wengi sana pale ambao pia wanatoa ideas.
Wa kutiatia ideas kule.
Yes bwana, boss weka kitu fulani bwana. Hapo even hata zamani uzuri wake Diamond ni mtu ambaye alijiongeza kwenye upande wa mitandao ya kijamii. Sisi tulikuwa hatuonagi kitu kinaitwa behind the scene.
Yeah, wakiwa studio.
Tulikuwa hatujui wasanii wengi walikuwa wapost, lakini yeye alikuja kuanzisha neno behind the scene.
Behind the scene.
Na katika behind the scene zake nyingi ukuta akiwa anaandika nyimbo kakaa studio yuko na wasanii wake wote. Kipindi hicho yuko na Harmonize, yuko nani Rich Mavoko, yuko Ray, wale sana sana sana.
Ray.
Kwa akiwa anaandika nyimbo, yupo Ray, yuko Rich, yuko Harmonize. Kwa wanashare pale.
Hiyo hapana, weka.
Toa hiyo, weka hii, unaelewa? Hiyo tayari kuna usaidizi wa uandishi pale.
Yeah. Yeah.
Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukiwa msanii mkubwa kama Diamond, lazima utakuwa na team. Obviously, huwezi kuandika kwamba na fulani kaniandikia, ila mawazo yao pia yamesaidia.
Yalikuwepo mule ndani.
Kwa hiyo Diamond pia ana advantage ya ukubwa wake. So unaelewa? Yaani Diamond leo hata akitoa even hata Alikiba, hata Harmonize washafika level ya A-list.
Yeah.
Kwa hata akitoa ngoma, wewe kwa mfano leo usikia Alikiba anatoa ngoma. Even wewe sio shabiki wa Alikiba, utataka kusikia kaimba nini.
Yeah, kaimbaje, kakosea wapi?
Kwa hiyo watu wengi pia wanaenda kusikiliza nyimbo zao.
Yeah.
Sio wote wanashabikia, wanamshabikia.
Yeah.
Mwingine anataka kuona huyu kaimba nini huyu?
Kakosea wapi?
Kakosea.
You know.
Mwingine anaenda kama shabiki kwamba mimi bwana ni shabiki wa Alikiba wa Diamond, atakachoimba mimi nasikiliza.
Okay.
Lakini mwingine anaenda kusikiliza pale ajue mapungufu yake. Even kuna mtu mmoja nilikuwa namwambia hawa wasanii kwa mfano Diamond na Alikiba wana upinzani wa kibiashara. Huwezi amini, lakini Alikiba akitoa ngoma, Diamond anaenda anaisikiliza.
Yeah, lazima.
Diamond akitoa ngoma, Alikiba anaisikiliza kabisa.
Kwa umakini.
Kaimba nini huyu? Unajua zile okay, huyu hapa kazingua, unajua naye anapata confidence, ngoma mbaya ile.
Yeah.
Unajua sio kwamba wasikilizishane, kila mtu anamsikiliza mwenzake.
Wanasikilizana.
Kwa maana yangu ni kwamba viewers unaoona numbers na nini, sio wote ni wa mashabiki.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Wengine wanataka waende wakakosoe.
Angalia makosa yako wapi.
Yes.
Okay, anyways, lakini kitu kingine ambacho kimetrend 2023 kabla hatujaenda na 2024 inabidi tukizungumzie. Kuna kitu nimekiona kwenye social media sana watu wakikiponda kuhusiana na introduction ya D Voice.
Okay.
Kwamba kwanza kitendo cha kuachiwa na album ambayo tayari wasanii wote wameshasikika imeondoa ile motisha ya watu kuendelea kumsikia, kwa sababu anasema pengine wangemtoa, ni comments za watu nilikuwa nazisoma kwamba pengine wangemtoa yeye, mfano kafanya collab na Zuchu tu au kafanya na Mbosso tu, watu wangekuwa na ile kiu kwamba okay, akiimba na Diamond itakuwaje? Siku akiimba na Lava Lava itakuwaje? Lakini sasa hivi sasa kashaimba na wote, wote washamsikia na wasanii wote wa pale, kwa hiyo hakuna kitu ambacho atakifanya cha surprise kifanye watu waone kwamba amefanya kitu cha utofauti. Wewe ile swala unafikiri ilikuwa na ukweli au unaona move ambayo alifanya ilikuwa ni sawa?
Ya D Voice ya? Wewe nikwambie kitu moja, Chika. Sasa hivi vitu vimebadilika sana.
Okay.
Sasa hivi inasumbua eh?
It's okay.
Sasa hivi vitu vimebadilika sana. Kwa upande gani? Zamani ilikuwa kama hujapita sehemu mbili, kama hujapita WCB, hujapita Kings Music, I mean kwa Diamond au kwa Alikiba, wewe bado sio msanii.
Yeah.
Ule ukuta ulikuja kuvunjwa na wasanii kama kina Marioo. Wakaja kuaminisha watu, you know what?
Hata wenyewe unaondoka.
Sio lazima uende WCB, sio lazima uende Kings Music, sio lazima uwe upande wa Diamond, sio lazima upande wa Alikiba.
Alikiba.
Yaani mimi naweza nikawa solo artist, nikatoa wimbo na nikafanya vizuri. Zamani ilikuwa lazima uwe upande huo.
Upite huko.
Pointi yangu ni hii hapa. Siku hizi pia hawa wasanii ambao wametoka toka kwenye hizi label wakitoka wanakuja kuongea vitu vingi. Watu wengi siku hizi hawaweki attention pia kuhusiana na mambo ya label hizi.
Okay.
Wasanii, sio ni msanii kwenye label na nini. Watu washaona vitu vya kawaida. Lakini zamani ilikuwa ukisikia msanii anaenda kutambulishwa kwa Diamond, kwanza unaona bwana, yani kashatoka, unaelewa?
Ni mtetemo kwanza kashatoboa. Yeah.
Watu sasa wanaamini kupitia social media, mitandao na nini, mimi naweza nikatoboa bila kwenda kwenye lebo yoyote.
Yeah.
Na tumeviona wasanii wengi sasa wanafanya kwenye lebo. Zamani lazima upite kwenye lebo. Sasa hivi wapiti kwenye lebo.
Yeah.
Point yangu ni hii hapa. D Voice ametambulishwa wakati sahihi, alafu pia ni msanii ambaye alishaimba.
Yeah, na watu wanamjua.
Pia which is tumeona pia sio kigezo cha kwamba kutokufanya vizuri. Tuliona nani, I mean, Mbosso alitambulishwa tayari alikuwa ya Moto Bendi.
Yeah.
Rich Mavoko alikuwa msanii mkubwa tayari.
Kabisa.
Rayvanny watu walikuwa wanamfahamu akatambulishwa na vitu kama hivyo. Point ni kwamba even Tommy Flavour Kings Music alikuwa msanii tayari.
Yeah, tayari alishafanya mpaka na ngoma na kina Vanessa na nini.
Unaelewa? Ehe. Point ni kwamba unaweza ukawa na talent lakini ukakosa kitu kinaitwa lucky.
Okay.
Bahati. Unajua? Ndio maana ukute bosi anatumia muda mwingi sana kupromote na vitu kama hivyo. Bahati ni nini? Bahati ni kitu ambacho alikuwa nacho Zuchu.
Yeah, kabisa.
Zuchu yani album sweep ile ilikuwa ya kwanza ya Zuchu, kila mtu kashamkubali yani.
Kila mtu kashampenda.
Unaelewa? Yani ishatokea. Ndio maana hata sasa hivi hata uwe nani, hata ukienda mtaani, hata ukienda wapi, Zuchu atasikika.
Zuchu anasikika bwana.
Lakini kuna wasanii wangapi wako WCB?
Wengi.
Wengi, si ndio? Kwa hiyo inawezekana umetambulishwa wakati sahihi, D Voice katambulishwa wakati sahihi kabisa. Na tena kakaa muda mrefu baada ya Zuchu kutambulishwa. Ni muda sahihi na ni msanii mkali sana D Voice. Watu wengi hawajuagi tu.
Kabisa.
Bonge la msanii lile. Kwa sababu yule ameanzaga kuimba singeli na alikuwa anatungia wasanii wengi sana singeli.
Kabisa.
Kamtungia ile ngoma na Meja katunga yeye, nyimbo ya Lava Lava ile ya Kichau Chau katunga, kamtungia Zuchu singeli zake nyingi sana.
Kabisa. Yeah.
Ni msanii mkali sana.
Na anaandika sana.
Yes, na anaandika sana.
He's so talented.
Kwa hiyo kingine pia watu walitegemea kuja kuona msanii mpya. Kiukweli mimi nilikuwa naona, hata mimi wakati Biggie anasema natambulisha msanii, nilikuwa nataka kuona, unajua watu wanataka kuona talent mpya. D Voice kila mtu ashamsikiliza. Unaelewa? Nilikuwa natarajia even nilipoona D Voice anatambulisha, mimi mwenyewe nikasema kumbe D Voice. Kwa hiyo tayari ile inapunguza ile mwanga. Kwa hiyo najua watu wengi walienda na hiyo reaction. Kumbe D Voice.
Kumbe Voice bana.
Kwa hiyo tayari naua, kwa sababu kila mtu anamjua, anajua anaenda kuimba nini. Ni msanii wa Singeli, ataimba kitu gani?
Singeli.
Kwa watu ambao wanasubiria labda alikuwa anatakiwa kuja na ngoma gani. Pia ngoma ambazo amekuja nazo sahihi ni zinasaidia. Mfano collab zile unavyosema angeimba labda na Zuchu, zinasaidia in terms of numbers. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, muziki wa sasa umebadilika sana. Ndio maana ukiona leo Harmonize anaachia album hata kila mwaka, Rayvanny kila kukicha EP. Kuna faida kubwa sana watu wengi hawajui kwenye kuachia nyimbo nyingi hivi. Kwa yes, kwa D Voice kumweka Diamond, kumweka Mbosso, kumweka Zuchu, kuweka wasanii wote wale, kuna impact kwenye upande wa numbers.
Kwa wakati mmoja ya.
Sasa hivi biashara imehamia kwenye digital platforms.
Numbers, yes.
Kwa hiyo unapoachia D Voice, anapoachia zile ngoma, yule Diamond anawekeza pale.
Yeah.
Yaani yule unavyoona anampromote D Voice hivi, sio kwamba anampenda sana. Unanielewa?
Biashara, biashara.
The business, kwamba Diamond anajua hapa nikiwekeza, nikitumia nguvu zangu nyingi, namba zikiwa kubwa kwenye platform digital zote, natengeneza pesa.
Hela inarudi.
Unanielewa vizuri? Na ndio maana leo unaweza kuona Diamond anafanya kama mahusiano na Zuchu na nini, wote kumkuza.
Yeah.
Kuzwa, ukuzwa, alafu yeye apate nini?
Pesa.
Pesa. Pesa inapatikana vipi? In terms of numbers.
Business.
Numbers lazima mziki wako uuze.
Yeah.
YouTube uuze, Boomplay uuze, Spotify uupe, popote pale.
Audiomack kote huko. Yeah.
Kwa hiyo yule jamaa alitambulishwa wakati sahihi kabisa.
Na movie album pia ilikuwa sawa na collab zile.
Ya, iko sahihi kabisa na kolabo zote ziko sahihi, kwa sababu pale kolabo zote wasanii walioshirikishwa ni wakubwa.
Okay.
Obviously kila mtu atataka kujua Mbosso kaimba nini Voice, Zuchu kaimba nini and Voice, Diamond kaimba nini and Voice. Kwa upande wa numbers waliwini.
Okay.
Naelewa? Kwenye upande wa numbers pale wamewini kwamba lazima tutapata numbers. Numbers ndo hela. Shida ni kwamba inaonekana msanii kama ni wa kawaida. Yaani kama hatishi sana, yani kama unajua ndo hapo watu wanapojaji.
Okay. Yeah.
Mbona msanii yani kama unajua una msanii.
Nimesikia wengi wanasema kwamba bora wange stick kwenye singeli sana sio kuimba.
Ano, unajua kama alivyosema mzigo umebadilika sasa hivi. Sasa hivi hatuangalii. Yaani ule Diamond unavyomuona hivi, yani hamtambulishi yule msanii aje awe mkubwa Tanzania. No, ndio maana yeye anakuambia kuna hashtag yake alikuwa anaitumia anasema Swahili, yeah, Swahili to the world.
Anampeleka international. Swahili to the world.
Kwa ndio maana akatumia neno Swahili Kid. Unaelewa? Swahili Kid maana yake yeye anakuambia anataka kupeleka ladha ya muziki wa Singeli kimataifa.
Duniani. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo kusema kwamba angekomaa kwenye Singeli, msanii anaweza kabadilika. Mario leo alikuwa anaimba hivi. Wasanii wengi wamechange na tumeona impact zao. Kwa hiyo point ni kwamba jamaa anajaribu kuwekeza pale ili yule msanii awe wa kimataifa kupitia Uswahilini.
Kabisa. Okay.
Unajua baada ya Diamond kiukweli pale WCB, baada ya Diamond kuwa international artist pale kidogo yani unamuona Zuchu. Kidogo. Unaona kabisa ukimwangalia kila Mbosso Selemani ni hit song kubwa sana.
Yeah.
Lakini leo huwezi kuniambia mimi niende South Africa na Nigeria nikasikia Selemani inapigwa Selemani we.
Ni ya ndani sana na East Africa sana.
Unaelewa? Ni ngoma ambayo hits, lakini ni hits ambayo iko upande wa East Africa hapa.
Yeah.
Ukienda Mombasa, ukienda Mombasa, ukienda Lamu, Dar es Salaam, Zanzibar, uende labda Mwanza, imeisha.
Waswahili ambao wanajua maana ya watu wa hivyo. Yeah.
Kwa hiyo Mbosso ni msanii kikweli, mimi huwaga nazungumza hiki. Mbosso ni msanii ambaye kagota. Na naamini itabigi yeye anatafutaga namna. Nafanyaje yani kuna sehemu avuke pale, tuone makolabo yuko nje na nini.
Aondoke. Okay.
Kiukweli ni msanii fulani ambaye ni msanii mkali sana Mbosso, na mmoja wa wasanii ambao wamefanya vizuri 2023.
Na yeye yumo.
Huwezi kuacha kumtaja Mbosso.
Kabisa.
Lakini shida ndo hapo. Kwa Diamond inawezekana anatengeneza mazingira atafute msanii, yes, msanii ambaye atakuja kuwa international ila kupitia mziki huu wa Singeli.
Swahili kid aende. Wasingeli.
Unajua sisi tuongee tu, twende mbele tuende nyuma. Sisi ladha yetu ya mziki tushaipoteza.
That's true.
Tushaipoteza. Sasa kama tumeipoteza tutafanya nini ili tuweze kurudisha ladha yetu? Lazima tujaribu kuandaa misingi ya vijana ambao wanaimba mziki wa Kitanzania.
Kabisa.
Mziki wa Kitanzania Bongo Flava leo wasanii wetu wameshaipoteza Bongo Flava. Ukiangalia wasanii wengi utakwambia anaimba Afro beats, Afro usiwe mara amapiano kidogo, unajua zile.
Afro Swahili wanaita.
Kuna ladha fulani ambayo pia ilitutambulisha. Kwa mfano, wakati Davido anafanya remix ile ndio ilifungua milango ya Tanzania. Mimi nakwambia hicho. Ile na my number 1 ya Diamond na Davido ndio ilifungua milango ya Tanzania International.
Kabisa.
Kwa Davido wakati anaenda anaomba collab alipelekewa nyimbo sio moja. Zilikuwa nyimbo kadhaa kwamba
Chagua ipi.
wasanii wakubwa walivyo. Mfano juzi nilikuwa nafuatilia documentary ya DJ Khaled wakati anamshirikisha Jay-Z kwenye ile ngoma na Nas.
Sio kwamba alipelekewa ile nyimbo moja kwamba bwana kuna collab na Nasi ifanye. Wale walivyo. Niletee album yote. Nasikiliza moja baada ya mwingine, afu mimi nachagua ngoma gani ndo nakaa.
Nichague. Okay.
Naelewa? Kwa hiyo jamaa baada ya kusikiza akamwambia mimi nakaa hapa kwa Nasi.
Okay.
Tunaelewa? Davido wakati anapelekewa ile collab na Diamond, sio nyimbo moja alipelekewa. Zote zilikuwa ni Bongo Flava. Ladha tofauti ambayo ukienda Nigeria huwezi kuipata, ukienda South Africa huipati. Ukienda wapi unaipata Tanzania peke yake. Na ndio maana leo sisi tunaimba muziki wa mapiano kwa sababu ile ya mapiano tukienda wapi ni South Africa.
Yeah.
Kwa sisi tulikuwa na ladha yetu ambayo ni tamu sana. Ndio maana ulikuwa unaona nyimbo na akamwambia Alikiba alikuwa anaimba nyimbo zake zile, unajua. Sasa baada ya kupelekwa nyimbo nyingi akachagua bwana nipe hii.
Okay.
Unaelewa? Ilikuwa ni Bongo Flava pure. Ile maina ambayo pure, yes.
Kabisa, typical.
Sasa hivi hatuna hicho tena. Sasa kama hatuna hicho tufanyeje? Na inawezekana ni kitu ambacho wasanii wengi wana struggle sana kwenda kimataifa. Kwa sababu ukienda unaimba nyimbo fulani mithili kama mapiano, obviously wewe unaonekana sio Bongo Flava hii.
Kabisa.
Juzi tumewekwa kwenye kipengele kwenye Billboard kwamba kuna kipengele cha Bongo Flava. Yaani kama unaona kuna Afrobeats Nigeria, Afro Congo, Congo, sio ni nini South Africa. Sisi tuna kipengele Bongo Flava wapi?
Bongo Flava Tanzania.
Tanzania. Kwa hiyo wanachotegemea ni ladha ya mziki wa Bongo Flava.
Ya kibongo kabisa.
Nikienda Nigeria sikuti, nikienda South Africa siwezi kuikuta. Sasa sisi nyimbo ambazo tunaimba unakuta ukienda Nigeria unaikuta, kwenda South Africa utaikuta ndo hiyo hiyo.
Unaikuta.
Sasa hiyo ndo kitu ambacho kimepungua kwa Tanzania. Sasa Diamond anachotaka kwa D Voice ni ile ladha ya mziki wa singeli ambao sisi ndo tunaamini inawezekana ile ikaja kubeba bendera ya Bongo Flava, sababu ndo mziki pekee ambao wa kitofauti.
The Voice. Okay. Okay.
Unaelewa? Tuliona kipindi fulani walienda Diamond, I think walienda Marekani, walienda na management yake, ilikuwa Tale, ilikuwa Swiss Salam, alikuwa na nani, wakaenda kwa Swizz Beatz, yule producer yule ambao ni mwanaume wake na Alicia Keys.
Yeah.
Unakumbuka walikuwa wanaimba nyimbo ya Meja Kunta na Lava Lava ambayo ilikuwa ni singeli.
Yep.
Kwa hiyo baada ya kuwasikilizisha wakasema huu ni mziki wa wapi?
Okay.
Unaelewa? Yaani ni ladha ambayo ukienda popote huwezi kuikuta.
Ni tofauti kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo hapo unachosimamia lazima anapigia kelele kuhusiana na ladha ya mziki wa Bongo Flava. Ile D Voice katengenezwa kuwa Swahili Kids. Yaani usione labda Diamond kakurupuka tu kuandika Swahili Kids.
Kabisa.
Tunaelewa? Hiyo ina maana yake. Yaani yule dogo anatakiwa kuja kubeba bendera ya mziki wa Singeli International, which is inawezekana kupitia ukubwa wa Diamond na vitu kama hivyo.
To the international level. Kabisa.
Kwa hiyo kingine pia mimi nachoamini kwa msanii, kwa mfano D Voice, watu wanasema kama hajawa mkubwa. Mimi naaminigi msanii anapoanza kwa udogo huaga anakuwa mkubwa sana. Yaani siku zote msanii akianza kwa kama watu wamwamini, kama wanamwamini, kama anakuja, kama anakataa, yule msanii muogope sana.
Kabisa. Kabisa. That's true. Fuel inapanda, inapanda tu. Yeah.
Ogopa sana msanii ambaye anaanza na attention kubwa. Yaani
Ku maintain ni ngumu.
yes, huwezi kuimaintain. Kwa hiyo mimi najua baada ya hiki Diamond anakiona, unajua. Yaani yeye kama CEO anajua kabisa kwamba utambulisho wa D Voice mbona kama sio MBOSSO, mbona kama sio Zuchu, sio Lava Lava. Hapa kuna nini? Unajua zile. Kwa hiyo yeye kwa utaalamu wake na experience yake na exposure yake alionayo, najua tu lazima atafanya kitu.
Anakuja na kitu.
Lazima.
Ana mambo mengi sana.
Unaweza ukashangaa huyu ni Swahili Kids anaimba singeli, akaja kupigishwa bonge la wimbo ambalo hata limeimbwa Kiingereza. Trust me, inawezekana.
Kabisa. Kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi katika watu ambao wako kwenye vizuri kwenye promotion ya wasanii, kwenye kuwapigia debe wasanii wake, kwenye kufanya nini, Diamond waga sina doubt naye. Ni mtu ambaye anaweza kafanya chochote kwa ukubwa wake.
That's true. Kabisa. Na kikaenda bila shida.
Yes, na huyo D Voice leo ambao tunamuona, maana kama watu wanaona D Voice hajafanya vizuri, baada ya miaka miwili ndo akawa msanii namba 1.
Atakuwa tofauti kabisa.
Unaelewa? Kwa hiyo na siku zote kwenye muziki waga ni promo tu. Promo naifanyaje?
Promotion.
Hiyo ndo wewe. Kwa hiyo kelele na kitu ambacho katika mtu ambaye ana uwezo wa kufanya promo ni Biggie.
Kabisa. Ni Diamond of course.
Mimi namuitaga Biggie.
No.
Ni mtu ambaye anaanza yani kwenye upande wa promo.
Yuko vizuri, ana timu nzuri tuseme ambao wanashauriana vyema.
Yes, yeah. Kwa hiyo D Voice mimi namuona ni msanii ambaye kiukweli inawezekana ndio akaja kuwa next international artist kutoka pale kwenye lebo ya WCB, which is huku kwingine inawezekana wakatoka, nazungumzia kwa wale. Kwa hiyo inawezekana akaja kuwa next kwa sababu generation ya sasa hivi pia na speed ya dunia sasa hivi, yule bado mdogo, ana umri mdogo sana, bado ana room, yes, ana room kubwa sana ya kubadilishwa.
Na yani ana talent kubwa sana na yuko kwenye management sahihi pia.
Inawezekana Diamond akaona okay, Swahili hii mambo ya singeli kumbe nyie myataki eh?
Sasa ngoja niwaonyeshe.
Sawa, ngoja mimi niwageuzieni. Unaelewa? Kwa hiyo mimi namuona kabisa anaweza akaja kuwa msanii mkubwa kutokana na aina ya bosi wake alivyo.
Ni mtu ambaye akiamua jambo kiukweli lazima linafanikiwa.
Lazima lifanikiwe. Lakini hapo hapo Elmando, kuna swala limekuwa likilalamikiwa kwamba record label za hapa Bongo nyingine zinasaini wasanii alafu zinaenda kuwaua ama zinaenda kuwadogosha.
Okay.
Unakuta mtu ana talent kubwa sana lakini akisainiwa kwenye management fulani makali yake yanapungua, alafu talent kama inapotea fulani. Yani inakuwa badala management imsaidia kuwe, inakuwa inamsaidia awe mdogo. Yani inamdogosha kabisa, inampoteza.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri management nyingine ama record label nyingine zinakuwa zinafeli wapi kuwakuza wasanii na zinakuwa zinawaua?
Okay. Kwanza lazima tukubaliane kitu moja. Afrika, Tanzania ni namba 2 kwa kuwa na lebo kubwa.
Okay.
Baada ya Nigeria ambao tunajua lebo kubwa na Afrika sasa hivi ni Mavin Records ambao ni ya Don Jazzy.
Yeah.
No doubt hiyo imetoa wasanii ambao unamwangalia Rema leo, unamwangalia Ayra Starr leo, yani wewe mwenyewe unasema bwana kiukweli.
Namwangalia Aira. Awa noma.
Na wale walifanya kwa sababu Don Jazzy alijua mimi siwezi kushika vitu viwili.
Okay.
Siwezi kuwa manager niwe na lebo alafu niwe msanii.
Yeah.
Which is mpaka sasa hivi ana, yani yule jamaa bado game inamhitaji.
Kabisa.
Lakini aliamua ku quit muziki kwamba yo ehe.
Akafocus na kuwakuza watu.
Kwa hiyo kitu ambacho Don Jazzy amefanya ni kuondoa competition. Unaelewa? Competition, yani kuondoa ushindani kwenye lebo. Yani yeye ashindane na wasanii wake. Hilo alijitoa. Aliona you know what, nishafanya vingi. Acha mimi nitengeneze pesa.
Okay.
Natengenezaje pesa? Niwekeze asilimia zangu 100 zote kwa msanii wangu awe mkubwa.
Kwa wasanii.
Nakupa mfano mmoja. Juzi Abdu Kiba kaachia ngoma na Yami. Jana kaachia Ketuga na Ketuga, si ndio? Leo Alikiba kaachia wimbo. Si unanielewa? Kwa point yangu ni kwamba tayari Alikiba ana competition na wasanii wake.
Kuna ushindani. Hata wazima wote of course.
Unaelewa? Obviously ameachia ngoma wakati naingia hapa ndo Alikiba kaachia ile ngoma. Nimeona akapost kwamba hii ngoma ishatoka.
Yeah, alo.
Sasa nani anaenda kumsikiliza nani Ketuga?
Hamna.
Kuna mtu atamfuata Abdu Kiba?
Hapana.
Hakuna. Point yangu ni nini? Manage record label za Tanzania kwa asilimia kadhaa zina kweli zinawadokosha wasanii. Kweli wanataka pesa, lakini pia wataki kupitwa. Wao pia kuna vitu tunasema hawajafika. Unaelewa? Yaani leo ukimsikiza Diamond leo anafanya show Rwanda Trace kipindi kile, ashafanya vitu vingi, yani hakuna kitu atatu surprise. Lakini kwa nini asingemwacha Zuchu peke yake aende? Alivyoenda yeye show yake ikazungumziwa. Tayari yule Zuchu hakuna mtu atamzungumzia tena. Show ya kwa maana yangu ni kwamba record label kwa asilimia kubwa zinaua. Sio zinaua, zinaua yes.
Huwa wanashindana ndani kwa ndani.
Kwa sababu pia msanii wakati anafanya solo muziki wake mwenyewe alikuwa anaweza katoa ngoma 5, 10 ngapi, lakini tunakumbuka pia kwenye record label Harmonize alisemaga yeye alipewa ngoma hizi 3 kwa mwaka. Upewa ngoma 3 kwa mwaka, na wakati wewe before kuingia kwenye label ulikuwa unaweza kufanya ngoma 6, 7, unaelewa?
Huwa wanatoa ngoma 5, 10.
Leo Marioo kampeleka kwenye label leo akatoa ngoma 3, tayari umemuua, unajua.
Unampoteza.
Unajua hilo kwa upande huo.
Yeah.
Lakini kingine, hawa wasanii ambao wameshawahi kutoka kwenye label hao wengine hao ndio pia chachu ya wasanii wengi kutopewa support na mabosi wao. Hao mabosi washaona hawa wadogo hao. Unajua hii hela ni kitu kibaya sana. Unajua hela alafu star alafu kuongelewa alafu ndio vitu ambao wasanii, yes. Kwa hiyo msanii CEO anaona kabisa kweli tunawapigia debe hawa wasanii hawa, lakini wakishakuwa wakubwa hawa wanakuja kutuumiza vichwa sana.
Vinalevya sana. Wanaondoka kwa dharau.
You know what? Acha afanye mziki, na ndio maana wao wakiingia kwenye lebo wanapewa meneja wako. Yaani yeye hataki kuhusika kwako, yaani anajiweka mbali ili usije kumuuliza, ah, bwana mimi na ngoma yangu na wewe toa ngoma kivyako na mimi natoa ngoma kivyangu. Yaani wanachofanya sasa hivi na kuweka kwenye lebo ufanye mziki, lakini sitaki uwe mkubwa sana. Hiyo niamini watu wengi hawajuagi hapo.
Na kulimit. Okay.
Hakuna CEO atataka msanii wake awe mkubwa kumzidi yeye kufanya nini? Hiyo haipo. Na ndio maana nilitolea mfano leo, kwa mfano ukienda, unafuatilia show, uzuri wake ST Bongo si mnafanya behind the scenes za Wasafi?
Kabisa, kabisa.
Si mnafanya behind the scenes? Kuna msanii gani ana perform muda mrefu zaidi ya Diamond?
No.
Wasanii wote dakika 10, 15, 20 imeisha. Yeye anapiga masaa mawili.
Lakini pia hata yeye mwenyewe anafanya show kubwa kuliko wote. Yaani hata ujipangeje.
Ehe, maana yake ni nini? Lazima yeye awe top.
Mkubwa aonekane mkubwa ya.
Unaelewa? Ingekuwa anataka hivyo anaweza kumwachia Zuchu, bwana nyie leo nyefanyeni show mimi sifanyi. Nyie fanyeni. Yesu wasanii wangu bwana fanyeni. Point yangu ni nini? Au maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba lazima yeye aendelee kutengeneza, yo, mko hapa lakini mimi ndo king hapa mnajua.
Mimi ndo mkubwa, msisahau.
Kwa hiyo kwa maana yangu ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinazunguka msanii kutokuwa mkubwa kwenye lebo. Vingi sana.
Okay.
Vingi sana ambavyo yani vina, ndio maana hata Harmonize alikuwa anazungumza ingawa hatuja confirm. Alianza kufanyia figisu nyingi sana baada ya kuonekana mara huko Nigeria, mara akafanya collab na nani, mara huko na Burna Boy, mara na nani. Yani hii mara kaitwa huku, mara kafanya collab na huyu, mara unajua zile. Watu wanaona huyu atatusumbua huyu.
Anataka kuja kukua zaidi.
Unajua? So tufanye nini? Ngoja tumtengenezee mikakati. Mikakati ni ipi? Unatengenezewa mazingira.
Uwe yani wanakufrustrate, yani sio niseme hivi. Yani wanakuzuia mazingira, yani usiwe na ile mori ya kupambana, uhangaika na vitu vingine.
Okay.
Yani vitu vingine viku keep busy, alafu kimziki kuna namna fulani watu wanaacha kukusikiliza. Unaelewa? Ndio maana leo ukimsikiliza Harmonize watu wanaweza kusema ndio msanii ambao kwa mwaka huu kafanya vizuri, kiukweli kafanya vizuri, kafanya poa sana.
Kachia ngoma nyingi pia sana.
Unaelewa? Laiti angekuwa bado yuko kule isingekuwa hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo pia, ukienda kwenye record label nyingi kuna namna unatengenezwa mazingira uwe msanii mkubwa lakini uwe level fulani.
Ya kuwadogosha wasanii. Kuna limit ya.
Yes, kuna limit fulani, uwe hapa. Yaani wewe huwezi kumzidi boss wako. Uwe hapa. Kwa hiyo record label pia kuna vitu vingi sana, fitna kwenye muziki ipo kila kona. Kwa hiyo kwenye record label kuna vitu vingi sana vinafanyika ambavyo viko behind the scene kwa hao wasanii kutokuwa wakubwa, na ndio maana wakishaanza kuwa wakubwa wanatamani kutoka tu. Unaona, bwana nishafika hapa lakini yani bado hivi, unaelewa vizuri.
Kwa nini wananibania, wananirudisha chini? Yeah.
Acha nikafanye muziki kivyangu, kama nitadondoka nitakuwa mkubwa vyovyote.
Sawa.
Kwa hiyo yes.
Vitu kama hizo. Anyways, lakini kuna kitu kingine ambacho kilitrend sana 2023 ni kwenye music. New Generation kuna kipindi waliwazidi mabrother kabisa. Yaani walikuwa ni ukipita huku ni New Generation, ukipita huku unakutana na Bruce kafanya hichi, ukipita huku unakutana na Ronza kafanya hivi, Lodi kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Yaani like walikuwa wanatisha sana. Lakini mwishoni mwa mwaka wakatulia. Yaani kama sijui ilikuwaje wakashuka wakawa wasikiki tena. Wanatoa nyimbo lakini ni wachache wanaosikika na nini. Yaani like ile kile kitu ambacho walikuwa wamekipata wakakipoteza. Ile nafasi walikuwa wamepata wakaipoteza. Kwa upande wako, sababu najua unaiangalia game kwa ukaribu sana, nafikiri ni kwa nini walifeli ku maintain ile nafasi ambayo walikuwa washaipata?
Muziki unahitaji vitu vingi sana chika. Yaani kwenye muziki usione tu msanii katoa wimbo ukawa mkubwa, ukafanya nini, ukajua labda akatoka tu nyumbani kaenda kutunga wimbo kauachia ukawa po. Kwenye muziki kunahitaji vitu vingi sana.
That's for sure.
Ukiondoa mambo ya talent, kujua kuandika, kuwa na kipaji, kufanya nini, kuna kitu kimoja ambacho ndio kinabeba vitu vyote hivi. Ni kitu gani? Ni pesa.
Yeah.
Unaelewa? Yaani pesa ndo kila kitu kwenye muziki wa sasa hivi. Na ndio maana msanii ili aweze kufanya promo, na kama nilivyokuambia, pesa kwenye upande gani? Kwenye kila kitu. Utafute producer mkali.
Pesa.
Utampata labda Esukiz. Esukiz anachaji how much? Unaelewa? Tuliona aliweka ile nani Louis aliwekaga comment moja, alienda kurekodi kwa Esukiz wimbo moja, I think alitoa milioni, ilikuwa milioni 45. Kwa ilikuwa sio ngoma ngapi? Aliweka pale, nimemlipa Esukiz kwa nyimbo zangu 4.
Kaeka na invoice kabisa pale.
Ilikuwa, yes, yeah, ilikuwa, unakumbuka? Ilikuwa ni hela kubwa sana. Which is Esukiz inawezekana anachaji kwa mmoja karibia milioni 4, milioni 3 kwa maelezo ya Louis.
Yeah.
Sasa kama producer ana uwezo wa kucharge kwa msanii kuingiza verse kwenye studio yake au kupitia beat lake 4 millions, si ndio? Au kuna tajia kina nani? Afrika nani wadogo akina Bruce na nani na nani wanaweza ku maintain hiyo?
Bruce, wadogo.
Yaani kwenye producer tu.
Ngumu sana.
Kwenye producer tu.
Bado hajaingia kwenye video, bado hajapromote wimbo.
Yes, kwa sababu producer hiyo ni moja, lazima uende pia uka shoot.
Yeah.
Shoot unajua, kwa sababu kwenye kushoot ndio kuna hela kubwa kuliko hata kwa yes.
Kabisa.
Hiyo ni moja, bado hujafanya promo ya wimbo. Unaelewa?
Hujasafiri kwenda kwenye interviews.
Bado hujaenda wapi, hujavaa, kwa sababu lifestyle ukishakuwa mkubwa lina change kila kitu.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo lazima pia uweze ku maintain ukubwa wako ambao umekuwa nao kwa ajili ya maisha. Lazima utafute labda nyumba nzuri, uwe na gari, uweze ku maintain labda yani hela zisikosekane kane. Unajua zile producer anataka hela, manager, sio na nani. Yani kuna team kubwa ambayo imekuzunguka ambayo usipokuwa makini unadondoka. Kwa hiyo ukiona kuna Bruce Africa wametoa ngoma zimekuwa kali, alafu baada ya mwaka wana, naelewa vizuri, kuna vitu vingi sana viko pembeni.
Kabisa. Wana pause.
Hawa wasanii wakubwa hawa wana power. Naelewa vizuri, ndio maana nimekutolea mfano wa Jay-Z.
Yeah.
Yaani leo msanii kwa mfano Diamond au Alikiba au Harmonize anaweza akatoa ngoma hata asitoe video.
Asifanye promo.
Katulia zake tu, utajua wewe, lazima utaitafuta. Ndio maana nikwambia msanii mkubwa akiachia nyimbo, uwe ni shabiki yake, sio ni shabiki yake, utaenda kuisikiliza kwa sababu utataka kujua kaimba vizuri nikamtukane au kaimba vibaya pia nikamponde.
Utaangalia. Utasikiliza.
Unaelewa? Kwa hiyo hao ukubwa wao pia unawabeba. Kwa hiyo usiwaone pia wanatoa nyimbo, wanafanya nini? Yaani wao ni wakubwa. Juzi niliona interview ya Alikiba ilikuwa East Africa. Aliulizwa kuhusu maproducer, kuna nyimbo yake alifanya ile ya Mahaba. Unaona video ya Mahaba eh?
Yeah.
Ile inaitwa Relax nani, yes.
Lyrics video.
Relax video ile. Wala hajafanya video.
Yeah.
Kamchukua kameramani wake, twenzetu koko, unaelewa?
Kaishia hapo, wakaenda ufukweni.
Hey, lakini ile ngoma imekuwa hit.
Yeah.
Unaelewa vizuri? Sasa yeye alizungumza uwekezaji wa kwenye video. Video unajua kwa msanii hamuingizi chochote. Yaani inaingiza kitu kidogo sana, yani zaidi ya kuonekana.
That's very
Sasa kuna mtu amjua Alikiba leo? Why nikatengeneza video nikarekodi mabilioni hii niende wapi? Kwa ajili ya, na wakati sehemu ya kuuza nyimbo, sehemu platform za kuuza nyimbo hazihitaji video.
hairudishi.
Spotify, Boomplay, unapeleka video, unapeleka audio.
Hapana.
Video ni YouTube tu.
Labda tu ichezo chezo na kwenye TV. Sasa video ina faida gani kwa msanii? Naelewa vizuri?
Ndogo sana.
Kwa hiyo maana yangu ni kwamba wasanii hawa wadogo hawa wanapitia changamoto nyingi sana kwenye upande wa promotion, yani uwekezaji in short.
Promotion na pesa.
Uwekezaji unahitajika mkubwa sana, ndio maana wanahitaji kuwa na watu, kuwa na wadau. Unaelewa? Na ndio maana unaona msanii mkubwa kama Harmonize, lakini unaona mtafuta jembe ni jembe. Bwana njoka hapa bwana.
Yeah.
Anajua hapa hata kama nikikosa kiasi fulani, yes, ananipiga tough.
Nachukua huo.
Unaelewa? Sasa hawa wasanii wadogo wako chini ya watu gani?
Hawana watu wao, yeah.
Leo mavokali katoa mapopo imeenda imekuwa kubwa. Unataka kuniambia ile mapopo ya mavokali imemlipa kama inavyotakiwa? Ukute hapana, watu wanaicheza hata hawajui msanii wa wapi. Mtu anakutana naye huko, si mchezaji wa wapi? Mapopo popo kacheza, si nani huyo? Unaelewa? Lakini ni kitu ambacho ungetakiwa faidike nacho sana. Inawezekana kafaidika kidogo sana. Kwa sababu gani? Kwenye muziki wake kute hana watu sahihi. Ndio hawa watu wa kuwekeza. Mtu akiwekeza atafuatilia kila shilingi 100 inaenda wapi. Unaelewa?
Yeah.
Hana. Sasa atafanya nini muziki wa mkubwa? Akitoa ngoma moja ikishabuma, ya pili atafanyaje? Sasa hiyo ndio mtihani ambao upo kwa wasanii wadogo hawa.
Anakwama.
Wana changamoto kubwa sana tofauti na hawa wasanii.
Okay.
Ni kweli walifanya vizuri. New Generation ilifanya vizuri pia kwa sababu pia wao wamekuja kuwa wasanii kwenye kipindi sahihi.
Yeah.
Kipindi sahihi kwa sababu wao ndo wanaona, yani hii damu changa hii ndo wanaona jamii inataka nini. Ndio najua kabisa akina Jemelo unajua nikipiga kitu fulani.
Kabisa. Afu wanaimba kwa njaa pia.
Yes, nikipiga kitu wanajua jamii inataka nini. Kwa hiyo hawa wasanii wakubwa wa generation hii, generation ndogo hawezi kwenda nao mama maskini Mungu. Kwa mfano leo ukiangalia leo nyimbo ya wale mabantu, unajua nyimbo zao wanazoimba.
Yeah.
Ile nyimbo watu mpelekea Alikiba au Diamond hawezi kuimba maisha.
Hawezi kuimba.
Unaelewa? Kwa hiyo ni faida nyingine pia New Generation. New Generation wana aina yao ya muziki ambao ukipigwa kina nani yule? Chino. Unaona nyimbo zao. Unaona nyimbo zao unavyoimba imba, yani kama kitu hakieleweki, lakini ndio hivyo ukishaenda. Kwa hiyo New Generation wana challenge kwenye upande wa capital.
Spotlight.